Ilikuwaje? Tunataka yani ile testimony ilikuwaje bwana, mimi nilikuwa nimejiandaa na hili.
Unakuta tu yani unakusudia kuvaa kitu fulani, una akili yako kabisa ushaiandaa kwamba natoka hivi. And then unampelekea fundi kitu unachoenda kuchukua na ulichotaka ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo vilikuwa vinatokea.
Lakini kwa Ana vipi sasa hivi tangu umeanza kufanya naye kazi, kuna siku yote ambayo hata umewahi kutoa malalamiko, bwana Ana, mbona hapa kama vile sio mimi nilitaka hili bega likae hivi afu umeniwekea hivi?
Mpasuo mfupi na nini.
Yaani haijawahi kutokea, ni tunabaruza tu. Naweza ukaitwa ufanye fitting nguo kabla haijaisha usielewe, ukaona hii nguo gani?
Mnabaruza.
Lakini ukienda tena kufanya fitting labda ya mwisho au ya pili au ya tatu, unasema Mungu wangu. Yaani kila unavyozidi kwenda kufanya fitting unaona kwa hiyo.
Kwa hiyo vitu vimekuwa tofauti.
Asante nashukuru.
Aha. Una lipi la kumwambia Ana lakini wana Dodoma kuelekea kesho?
Mi wana Dodoma tu nawaambia wajitokeze kwa wingi, tupo kwa ajili yao, tumekuja kwa ajili yao, tunawapenda sana. Kuna mikoa mingi lakini tukasema tuanze na Dodoma. Kwa hiyo naomba wa appreciate, watu support kwenye hilo. Na cha kumwambia Ana, Ana nitamwambia vitu vingi, tuko wote pamoja. Kwa hiyo
Mwambie bwana tukiwa hapa wote tusikie, sio mwe wenyewe tu.
Mung'unye maneno bwana. Mike ndo hiyo.
mimi namkubali sana Ana na anajua.
Sema na sisi tusikie. Unajua wanakuambia mtu mpe maua yake, tena mbele za watu ndio vizuri eh?
Namkubali sana, namkubali sana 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 na anajua napenda anachokifanya. Napenda anavyoniongoza kwenye vitu vingi, ukiacha kazi tu ananichukulia kama mdogo wake, kama ndugu yake, kwa ananisupport sehemu kubwa sana. Na appreciate.
Okay. Zai, unajua zamani